Hayo matangazo. Baada ya kutangaza, wao watafanya uchambuzi wa zile barua zote na kuona wale wenye sifa basi wataweza kuitwa. Lakini sekretari ya ajira sasa itapaswa, kwa upande wa serikali za mitaa, itapaswa kuwa na mwakilishi wa sekretari ambaye atakuwa anahudhuria katika zile bodi zao za ajira wakati wanafanya usaili, ili tuweze kuona kama sekretari, kwa sababu ndio jukumu la kuonyesha mchakato, tuweze kuona kama kweli sheria, kanuni na taratibu zinafuatwa katika mchakato mzima wa kuendesha hizo zoezi la usaili katika serikali za mitaa. Na kwa upande wa vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki, vile vile tunaamini kwamba watafanya usaili kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu na sheria za vyuo vyao ili kuweza kupata hao wanataaluma baada ya hizo nafasi kutangazwa katika vyombo vya habari na wananchi wenye sifa waweze kuziomba hizo nafasi. Lakini vile vile wanatakiwa sasa, pamoja na kupeleka taarifa ya kufanyika kwa usaili Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma pamoja na Tume ya Utumishi wa Umma, lakini vile vile watatakiwa kuleta sekretari ya ajira ili tuweze kuona nafasi ngapi ambazo wao wameweza kuzijaza kulingana na vibali mbalimbali ambavyo vitakuwa vinatolewa kwao, kwa sababu vile vibali bado kutakuwa na nakala ambazo zitakuja sekretariat. Sasa ili sekretariat iweze kujua kama nafasi zimejazwa, basi tunaomba hizo mamlaka ambazo tunakasimu madaraka kuonyesha mchakato wao wanatupatia taarifa ya namna mchakato ulivyoendeshwa na nafasi ambazo zimejazwa kwa kila kada iliyotangazwa au kwa kila kada ambayo wamepewa kibali cha ajira kwa ajili ya kuajiri. Na wito ambao tunaotoa mwingine kwamba kwa sababu sekretariati ya ajira bado itakuwa inaendesha mchakato wa ajira, kwa hiyo pale ambapo mamlaka ya serikali za mitaa watakuwa wametangaza nafasi moja zaidi ya mara tatu na kuweza kukosa waombaji wenye sifa, kwa vile sheria inaturuhusu sisi sekretariati ya ajira kutunza kanzidata ya waliofanya usaili na kufanya vizuri na hawakupangiwa vituo kutokana na pengine nafasi ambazo zilizokuwepo zilikuwa chache kuliko idadi waliofanya usaili na kufaulu. Kwa hiyo tutakuwa tunatunza hiyo kazi data. Kwa hiyo pale ambapo watakosa watumishi wenye sifa baada ya kutangaza ile mara tatu, tunaomba wasisite kuwasiliana na sisi ili tuweze kuona kama tunao katika kanzi data, basi tuweze kuwasiliana nao na kuweza kuwapatia kwa kuangalia kwamba watakuwa wanatoka maeneo ya karibu katika hizo halmashauri ili kuondoa ule usumbufu wa kutoka mbali zaidi kwenda katika maeneo, kwa sababu hizo nafasi ambazo tunazozikasimu ni zile za nafasi za chini kabisa.
Kabla tujamaliza kipindi chetu, najua nyie mmekuwa mkisimamia swala zima la udhibiti na ubora. Sasa hamuoni mnaporudisha kule, maanake hapa katikati tumekuwa tukiona mkitangaza mmekamata vyeti feki. Mara ya mwisho kwa takwimu zenu ni 1035. Vipi hapa kwenye huo udhibiti, nao wataendelea na udhibiti huo au ndo wakati umefika kufungulia fursa wale ambao wana sifa waingie na wasio na sifa waingie?
Asante sana. Kwanza natoa wito kwa mamlaka ya serikali za mitaa, lakini vile vile kwa vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki, wakati wanaendesha huo mchakato ni vyema na wenyewe wakajiridhisha na uhalali wa vyeti mbalimbali ambavyo waombaji wa hizo nafasi za ajira watakuwa wanawasilisha katika hizo mamlaka husika. Lakini bado na sisi kama sekretariat ambayo tumefanya kazi kubwa ya kuweza kugundua vyeti mbalimbali ambavyo vya kugushi kutoka katika taasisi mbalimbali, tutajitahidi na sisi kuweza kupeleka majina hayo Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma ili wakati waingiza katika mfumo wa mishahara basi waweze kuoanisha na ile taarifa yetu kuona kama kweli hakuna miongoni mwa wale waombaji ambaye atakuwa ametumia hiyo fursa sasa ya kukimbia sekretariati ya ajira na kuomba kwa nafasi wakati cheti chake ni cha kugushi, ili waweze kuwabaini kabla hawajaingizwa katika mifumo ya mishahara. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba wenzetu wa Menejimenti ya Utumishi wa Umma watusaidie kwamba tuwapekee majina, basi wakati wanawataka kuingiza katika mfumo waweze ku cross check kuona kama kweli wote wanaoingizwa ni wale ambao wana vyeti halali. Lakini vile vile hata wakati ambapo mtumishi wa sekretariati atakuwepo katika zile bodi za ajira wakati serikali za mitaa wanaendesha zile taratibu zao za usaili, basi na yeye vile vile itabidi ajiridhishe kuna na yale majina ambayo tunayo tayari kwa wale ambao wana vyeti vya kugushi, ili kuona kwamba wanaweza kudhibitiwa mapema zaidi kabla hawajafikia katika hatua za kufanya usaili na kuweza kupelekwa katika mifumo ya mishahara.
Tunakushukuru sana, naamini watazamaji wetu wameweza kukuelewa, na pale ambako tutakuwa kuna bado wana kiu, naamini wakati mwingine mtaandaa kipindi kingine na mtatoa ufafanuzi zaidi. Sasa tupate wito kutoka kwa katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma Bwana Xavier Daudi, tuone ana yapi ya kusema.
Ya, nashukuru. Nitoe wito kwa waombaji wote na wananchi kwa ujumla, hasa wale ambao wanapenda kupata huduma zetu, wale ambao wanapenda kufuatilia michakato ya ajira katika utumishi wa umma. Sisi tuko kwenye ofisi ya maktaba, Maktaba Kuu, barabara ya Bibi Titi Mohamed, ghorofa ya pili. Muda wote tuko wazi. Tunapatikana kuanzia muda wa kazi saa 1:30 hadi saa 9:30. Kwa hiyo tupo kuwahudumia Watanzania na wananchi wawe huru kabisa pale wanapojisikia kuomba kazi na wamekidhi vigezo, basi wasisite kufanya hivyo. Asanteni sana.
Tunashukuru sana mpendwa mtazamaji, mpaka hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kutoka Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ambapo leo tulikuwa tunazungumzia suala zima la mchakato wa ajira serikalini, ikiwemo ni dhana kuu ya kukasimu madaraka kwa serikali za mitaa pamoja na vyuo vikuu vya umma na vyuo vikuu vishiriki. Asanteni kwa kuwa nasi. Mwisho wa kipindi hiki, na mimi ndio mwanzo wa vipindi vingine kutoka taasisi hii.